Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillahi, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika darasa letu pendwa katika channel ya Tiba Facts Online TV, na mimi ni Ustaz Bashir, na tunaendelea katika darasa letu katika elimu ya masaa. Elimu ya masaa tulianza kuiangalia katika klipu ya kwanza, tukaanza kuangalia katika utawala wa Shams, na nikasema katika klipu hiyo kama hujaitazama unaweza ukaifuatilia katika chaneli hii hii. Katika utawala wa Shamsi nikasema Shamsi ni utawala wa siku ya Jumapili, lakini ni utawala wa jua. Shamsi ni jua, kwa wale wasiofahamu Shamsi ni jua. Lakini kuna utawala wa aina mbalimbali. Kuna utawala wa jua, mwezi, kuna zile sayari kama kina Mirihi ambayo ni sayari ya Mazi, Atwaldi ni sayari inaitwa Mercury, Mushtara ni sayari inaitwa Jupiter, ndo sayari kubwa hiyo kuliko zingine. Zuhurati ni sayari ya pili, na Zohari ni sayari ya sita kutoka katika jua. Zote hizi ni sayari. Mfano Zohari inaitwa Satani kwa jina lingine, Mirihi inaitwa Mazi, Mushtara inaitwa Jupiter kwa lugha nyingine, na Zuhurati inaitwa Venus, na Atwaldi au Utwaldi inaitwa Mercury. Kwa hiyo hizi ni sayari ambazo kuna wakati zinakuja kuitawala hii dunia, yaani zinaitawala kwa nguvu. Kuna nguvu fulani zinazo hizi sayari. Sasa zinapoingiza ile nguvu inakuwa inakuja kuingia katika hii dunia yetu na inaleta athari ya matokeo. Sasa yale matokeo ndio tunasema ni utawala wa sayari fulani umefanya haya. Kwa mfano Mirihi. Mirihi ni sayari ya ngapi? Mirihi ni sayari ya nne katika mfumo wa jua. Lakini Mirihi huwa yeye katika dunia yetu anaingia kutawala siku ya Jumanne. Anapotawala Mirihi huwa kuna matokeo mabaya mabaya yanatokea, ajali. Na ukitaka uamini fuatilia siku ya Jumanne, utagundua kuna ajali za ajabu ajabu kuliko tofauti na siku zingine. Na ndo maana wale waliosoma elimu ya nyota huwaga wasafiri kabisa siku ya Jumanne. Anapanga safari yake, lakini ikidondokea tu siku ya Jumanne anasema siendi. Anasema anaahirisha, anakwenda siku ya Alhamisi au anatafuta Ijumaa au siku nyingine. Kwa sababu gani? Siku ya Jumanne ndio siku ambayo kuna utawala wa Mirihi, ambaye Mirihi huyu akiingia katika utawala wake huwa anasababisha ajali na maafa mbalimbali. Lakini Mirihi anafanya kazi zingine kama vile za kumwadhibu mwizi au mtu aliyekufanyia ujeuri, ukitaka kumwadhibu yatumika Mirihi. Lakini leo sio somo la Mirihi, utakuja kukutana naye Mirihi katika kipindi kijacho. Leo ni utawala wa Kamari. Kamari, utawala wa siku ya Jumatatu. Kamari atawala siku ya Jumatatu na Kamari ni mwezi. Kumbe hata mwezi una athari katika dunia yetu hii. Kumbuka hii dunia ni sayari ya tatu, lakini zipo sayari tisa zingine. Sasa hizi sayari zinashirikiana katika mambo ya utawala, kila sayari inaingiliana na sayari nyingine. Kwa hiyo sisi tunaziangalia sayari zinapoingiliana na sayari yetu kuleta zile athari katika maisha haya ya kwetu sisi, tunapata hasara gani au tunapata faida gani? Kwa hiyo hichi ndio tunachokiangalia hapa. Kwa hiyo unaposikia utawala wa siku, utawala wa siku ni utawala wa zile sayari zinapokuingia katika utawala huu. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Katika familia yenu mnaweza mkazaliwa watoto 9. Lakini ile watoto 9 unakuta kila mtu ana tabia yake. Unakuta mtoto labda wa mwisho akifanya katika familia ana tabia ya kufanya jambo fulani tu, jambo fulani tu, jambo fulani, labda ni mwizi. Mtoto wa kwanza tabia yake yeye ni kusaidia wenzake. Mtoto wa tatu tabia yake ni kuwasema wengine vibaya. Mtoto wa nne tabia yake ni umbea tu, umbea tu, umbea tu. Mtoto wa tano tabia yake yeye labda ni ukahaba. Kwa hiyo hivyo sasa, na sayari ya kwetu ya dunia hatuwezi tukajitoa katika ule mfumo wa sayari 9. Lazima tuwemo katika ule mfumo. Lakini sasa sisi tunaathiriwa na wale wenzetu, au dunia inaathiriwa na zile sayari zingine pale zinapokuwa zinaleta tabia zao katika ulimwengu wetu sisi huu wa dunia. Ni elimu nyepesi sana kuifahamu kama ukiwa na akili nzuri, lakini itakuwa ngumu sana kuielewa kama wewe utakuwa bado haujasoma elimu ya nyota na kufahamu mfumo wa maisha katika upande wa nyota. Ni elimu hii ndugu yangu, usije ukashangaa. Hii ni elimu, na ukizingatia na matokeo makubwa sana, na ukiipuuza utakuja kujuta siku moja. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili, alafu mwisho wa siku utakuja kupata ile majibu ya uhakika kwamba je, ni kweli. Sasa katika elimu ya masaa.
Wengi wanaita masaa ya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya masaa ndio unaweza ukafanya kazi za dua, kufanya dua mbalimbali kulingana na mahitaji yako, lakini vile unaweza kufanya kazi za tiba, kwa mfano kuwatibia watu, kuondoshia maradhi, kuondosha manuksi, kuwapandisha vyeo au kuwashusha vyeo na mambo mengine yanafanyika ndani ya masaa haya haya, na nitakueleza kwa nini ufanye muda huu na unafanya saa ngapi na muda gani. Sasa tukiachilia mbali hayo mambo yote, Qamar ni mwezi kama tulivyosema, na mwezi ni miongoni mwa sayari, japo yenyewe katika zile sayari tisa hazimo, lakini zimo katika ule mfumo wa sayari, kwa sababu mfumo wa sayari umebeba zile sayari tisa, umebeba nyota, umebeba mwezi na jua, ndio vinaitwa sayari. Pia kuna vitu vingine vinaitwa kama mfano magimba, vimondo na vitu vingine vingine, vyote viko katika mfumo wa sayari. Kwa wale waliopita shule ya msingi, secondary school, advanced level mpaka university wanafahamu hivyo vitu, sio vigeni. Ila kwa yule ambaye atakuwa hakwenda shule kidogo, anaweza akachelewa kunielewa mpaka kaende akaulizie hivi ni kweli hivi vitu vipo. Lakini walioenda shule wote wanafahamu hivi vitu vipo, ila sasa tunakuja kuvionyesha katika elimu ya ulimwengu wa tiba, vinakuwa vina athari hivi, vinatuathiri sisi katika maisha yetu au kutupa faida katika maisha yetu. Huo huo mfumo unaujua wewe, una athari na una faida. Sasa Qamar ni mwezi kama tulivyosema, na Qamar anatawala siku ya Jumatatu, na maana mwezi huo unakuja kutawala kwenye dunia yetu siku ya Jumatatu, ndio utawala wake unatawala zaidi. Lakini ndani ya utawala huo wa siku ya Jumatatu pia mwezi unaweza ukatawala katika masaa. Masaa fulani unakuta utawala wa Qamar upo. Sio kwamba tu siku ya Jumatatu. Jumatatu ndio siku yake kuu, ndio anakuwa mtawala mkuu, lakini baada ya hapo anakuwa na watawala wengine sita wanaomsaidia kama kina Mirihi, Zohari, Zuhurati, Atwaldi, Mushtara na Shamsi. Wote hao wanamsaidia katika masaa tofauti tofauti. Sasa utawala wa Qamar unapoingia katika siku, yani kwa mfano labda leo ni Jumatatu, Qamar atatawala saa ngapi na saa ngapi? Au leo ni Jumanne, au leo ni Jumatano, lazima Qamar ataingia tu, lakini katika masaa fulani fulani. Sasa katika siku au katika masaa, mfano siku ya Jumatatu, masaa yanaweza katokea katika masiku mengine, sio Jumatatu tu. Sasa katika masaa au siku ambayo Qamar atatawala, mambo ambayo unatakiwa uyafanye au mambo anayoshughulika nayo yeye katika siku yake au katika utawala wake ni kumfanya mtu akutii. Yani kama unataka mtu akutii, akunyenyekee, akuogope au kutiiwa kwa namna moja au nyingine, hii ndo kazi yake Qamar. Lakini vile vile kumnyenyekeza mtu mwingine kwa mtu fulani. Kwa hiyo kama unataka kufanya dua au dawa za kumfanya mtu atiiwe, anyenyekewe, basi fanya muda wa Qamar. Siku ya Qamar au saa ya Qamar. Siku ni Jumatatu. Saa nitakuja kukuambia kila siku ina saa ngapi Qamar anatawala. Sio saa zote, hapana. Na utawala wa kila mtawala kwa siku moja ndani ya masaa 24 anatawala mara 4 tu, masaa mawili ya mchana na masaa mawili ya usiku. Lakini kazi nyingine ya Qamar ni kufanya dawa na dua za mvuto. Qamar anatumika sana kwenye mvuto. Kama unavyofahamu mwezi unavyong'aa vile, basi ndivyo na wenyewe ukihitaji ung'ae, yani mambo yako yaende super super super, fanya muda wa Qamar. Hapo labda unaanza kunielewa. Kumbe mwezi kung'aa kwake kule kuna sababu nyingi za sisi kupata faida. Sasa hii ni faida. Kwa kuwa mwezi asili yake ni kung'aa, kuangalisha watu wa dunia waweze kuangaza na kuendelea na mambo yao katika nyakati za usiku. Basi na wewe unaweza ukafanya mambo yako yakang'aa vile vile, ila haya mambo yafanye muda wa nini? Muda wa Qamar. Lakini kazi zingine za Qamar anapoingia katika masaa yake ya kutawala ni kufunga ndimi za watu wanaokusema vibaya. Kwa mfano labda kuna watu wanakusema wewe vibaya, unataka wafunge wakome, waachane na wewe, waache kukufuatilia, waache mambo yako. Namna kama hivyo. Au unataka kumfunga mtu asizungumze jambo lolote la siri yako wewe, unataka kumfunga kwa dua au kwa dawa, fanye muda wa Qamar. Hizi ndio kazi za nini? Za Qamar. Anakuzimisha kabisa. Qamar ana uwezo wa kukuzimisha kulingana na mahitaji yako. Lakini kazi zingine za Qamar anapokuwa katika utawala wake ni kumfungua mtu vifungo mbalimbali vya kichawi katika mwili wake.
Wewe labda unataka kufanya dua au dawa za kumfungua vifungo, sio kufanya fanya tu muda unaotaka. Fanya muda wa kamari, kwa sababu kamari ndio kazi yake kung'alisha, kufungua vitu hivyo. Mfano giza inapokuwa imetaradadi, unaonaje mwezi unapokuwa umekuja kung'aa? Mwezi uking'aa mambo yanakuwa yako super. Sasa tunaendelea na mambo yetu. Kwa hata kama mtu alikuwa anataka asafiri, anasubiri mwezi uking'aa, anaenda na safari yake. Lakini kabla hapo alikuwa ameshindwa. Kwa hiyo mwezi unapotawala au kamari, unaweza ukatumia kumfungua vitu, vifungo mbalimbali katika mwili wake, au kufanya dawa au dua za kumtoa mtu mahabusu au gerezani. Unamfungua, bado unafunguana hapa. Mfano mtu yuko gerezani, unataka umsomee dua. Sasa unamsomea muda gani? Itafute kamari, saa kamari imetawala saa ngapi katika siku uliopo, alafu mfanyie dua ule mtu. Makubuli sana. Utakuja kunishukuru siku moja ukizingatia kitu kama hichi hapa. Au yuko gerezani kashafungwa, sasa unataka kumfanyia dua, lazima uzingatie masaa ya kazi. Kwa hiyo utatafuta kamari anatawala saa ngapi, alafu unafanya ile dua. Vile vile utafanya na kazi zingine zinazofanana na hizo. Hizi ni baadhi tu ya chache nilizokutajia, lakini unaweza ukalinganisha kazi gani na zingine zinazofanana na hizi. Wewe una akili najua utajiongeza mwenyewe. Sasa hivyo unapoingia utawala wa kamari au saa ya kamari katika siku yoyote ya wiki. Kwa siku katika wiki ni Jumatatu. Jumatatu yeye unaweza ukafanya katika masaa yoyote, lakini vizuri ukazingatia masaa. Hata hiyo Jumatatu kamari hatawali siku nzima, ana masaa 4 tu, na siku zingine anakuwa na masaa 4. Isipokuwa ile siku ya Jumatatu unaweza kufanya muda wote kwa option, kwa sababu yeye ndo mtawala mkuu. Kwa hata kama kuna wengine wanafanya kazi, basi yeye atakuwa na nguvu zaidi kuliko wale watawala wengine. Kwa hivyo unapoingia utawala wa kamari katika siku yoyote, sasa hii ni katika wiki, labda ni Jumapili, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Ukiingia utawala wa kamari, basi unatakiwa ufanye mambo hayo tuliyoyataja, kama ni masuala ya kumfanya mtu akutii au atiiwe au anyenyekewe, au kumfanyia mtu dawa au dua za mvuto, au kufungua ndimi za watu wanaokusema vibaya, kuwafunga, vile kumfungua mtu vifungo mbalimbali vya kichawi katika mwili wake na mambo mengine. Utafanya muda huo ukishaingia, na hakika jambo lako litakubalika na utapata majibu ya haraka haraka sana. Kwa hiyo kama unataka kumfanyia mtu dua au dawa, basi fanya muda huo. Sasa kamari katika siku ya Jumatatu, tuangalie utawala wa kamari. Jumatatu anatawala saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi? Lakini ndani ya siku tumesema kila mtawala anatawala mara 4 tu, masaa mawili ya mchana na masaa mawili ya usiku. Kwa hiyo kamari katika siku ya Jumatatu yeye anaingia saa 1. Saa 1 asubuhi kamari anakuwa yuko kazini. Kwa hiyo unaweza kufanya dua zako muda huo. Lakini saa 2 asubuhi atakuja Zohari, saa 3 asubuhi atakuja Mushtara, saa 4 asubuhi atakuja Mirihi, saa 5 asubuhi atakuja Shamsi, saa 6 mchana atakuja Zuhurati, saa 7 mchana atakuja Atwaldi au Utwaldi, saa 8 mchana anakuja Kamari. Kwa hiyo Kamari kwa mchana wa siku ya Jumatatu anarudi tena saa 8. Kwa hiyo ukimkosa katika saa ya kwanza ya saa 1, basi msubirie saa 8 ndio utafanya zile dua zako zingine za maswala hayo. Saa 9 mchana atakuja Zohari, saa 10 jioni ni Mushtara, saa 11 jioni ni Mirihi, na saa 12 jioni ni Shamsi. Saa 1 jioni ni Zuhurati. Sasa hii saa 1 jioni ya siku ya Jumatatu sio ile ambayo jua limezama siku ya Jumatatu inapoingia ile magharibi ndo unasema saa 1. Yaani saa 1 jioni ni ile siku ya Jumapili kwenda Jumatatu ndo kama ile anapoanza kutoka. Kwa hiyo masaa ya usiku ndo yanaanza, alafu ndo kuja masaa ya mchana. Lakini matabibu wengi huwa wanaeleza masaa ya mchana, wanasema ya usiku hayana kazi. Lakini mimi nakwambiaje, hata ya usiku yana kazi, kwa sababu utawala unazunguka masaa 24. Kwa hiyo ninaposema saa 1 jioni, basi ndio Jumatatu ilipoanzia hapo. Ndio Jumatatu ilipoanzia. Kwa ndani ya masaa haya ya usiku tutampata tena Kamari katika masaa mawili. Kwa mfano saa 1 jioni huwa anatawala Zuhurati. Saa 2 usiku anatawala Atwaldi. Saa 3 usiku ni Kamari. Kwa saa Qamar alianza kutawala sala kwanza katika utawala wa Jumatatu, alianza kutawala saa 3 usiku ya ule usiku wa kuamkia Jumatatu, ndio alianza kutawala Qamar. Saa 4 usiku Zohari, saa 5 usiku Mushtara, saa 6 usiku alikuwa Mirihi, saa 7 usiku alikuwa Shamshi, saa 8 usiku alikuwa Zuhurati, saa 9 usiku alikuwa Atwaldi, saa 10 usiku alitawala tena Qamar. Kwa Qamar alitawala saa 3, akaja kutawala na saa 10 usiku. Baadaye ndo akaja kuanza tena kutawala nini? Saa 1 asubuhi. Kwa hiyo tunapozungumza masaa 24 ya utawala wa hawa watawala, kumbuka siku katika mfumo wa Kiarabu, kalenda ya Kiarabu inabadilika baada ya magharibi ya saa ya siku fulani. Sio kama zile saa za kizungu. Saa za kizungu zinabadilika baada ya saa 6 usiku. Sisi huwaga tunatangulia kwa kalenda ya Kiarabu, huwa inatangulia. Kwa hiyo zingatia hichi kitu kwamba unaposikia masaa ya usiku ni yale masaa ya siku ya kabla ya. Mfano labda leo ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Jumapili itaanza baada ya magharibi. Saa magharibi kisha, yaani watu wakisali ile sala saa 1 tena tumeshaingia Jumapili. Kwa hiyo saa 11 alfajiri alitawala Zohari na saa 12 alfajiri alitawala Mushtara. Alafu saa 1 ndo akaja kutawala nani? Qamar. Kwa hiyo huo ndo utaratibu wa hayo masaa 24 ya utawala wa Qamar. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kuangalia, je, niko katika siku gani na mimi nahitaji dua au dawa au jambo gani kulifanya. Je, katika siku ya leo ninataka ni mtawala gani anayehusika na mambo yangu haya? Basi utajua ni Qamar. Qamar siku ya Jumamosi anaingia saa ngapi? Kwa hiyo utakwenda kuangalia siku ya Jumamosi, lakini bado hatujajifundisha siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi inaitwa Zohari. Zohari tutakuja kuiangalia na ndio itakuwa siku ya mwisho katika mfumo huu wa darasa hizi. Kwa sababu tulianza Jumapili, tumekuja Jumatatu, Zohari itakuja kuwa mwisho. Kwa hiyo unaangalia kumbe Zohari mimi nataka ni labda nimvute mtu, lakini katika Zohari kumbe natakiwa nimtafute Qamar katika siku ya Zohari. Qamar anatawala saa ngapi? Labda saa kaza, saa kaza, saa kaza. Basi muda ule ule ndio unadili na nini? Unadili na kufanya dua yako. Na wengine wanaweza kuuliza swali, sasa je, kama shehe hiyo dua ni ya masaa 3, unatakiwa tuifanye masaa yale? Cha msingi anzia saa lile lile linalohusika na lile jambo lako. Hata kama dua itakwenda masaa 5 mbele, lakini uwe ulianza saa ile ile. Mungu naye ni mwema. Mungu naye anaangalia kwa nini umefanya na umefanya kwa mania gani. Kwa hata kama atakuja masaa mengine sije meingiliana na kwako, wewe soma dua yako mpaka iishe. Elimu hii inaitwa elimu ya masaa ya kazi. Ipo katika kitabu cha Barati. Kitabu ambacho nakizungumza kila siku ni kitabu cha Barati. Ndani yake muna elimu hii ya masaa. Na ndani ya kitabu hicho kuna sura zingine ambazo sijazifundisha. Mfano kuna sura Hadidi. Sura Hadidi ni sura moja ya hatari sana. Sura ambayo tutakuja kuelekeza katika vipindi vya elimu ya dua kupitia Qur'ani. Una uwezo wa kuweka kinga misili ya chuma, yaani usilogeki. Hata wakija wachawi wote duniani wamekuzingira wasema tunataka tumloge mtu, wewe hulogoki. Alafu ni kwa njia nyepesi mno. Wale ambao washanunua vitabu vya Barati washafahamu. Kuna namna nyepesi kabisa tutakuja kuelekezana katika kipindi cha elimu ya dua. Lakini leo tutaishia kwenye elimu hii hii ya masaa. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 15,000 kwa bei ya Kitanzania, na ukishalipia unatumiwa kitabu hicho kwa njia ya soft copy ukiwa nchi yoyote. Nchi yoyote duniani, uwe kijijini, uwe shamba, uwe mjini, unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au email. Kitabu ndani ya dakika chache kinakufikia na unaanza kujisomea mambo haya yote tunayo kufundisha. Vile vile ukitaka hard copy, wewe huyo huyo utakapopokea hicho kitabu unaweza ukaenda stationery ukatolewa copy ya kitabu cha kushika kwa mkono, zile nyaraka zile utapata. Kwa hiyo inshallah huo ndio utaratibu wa saa ya Qamar. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane katika siku nyingine sana, wakati mwingine katika chaneli hii hii. Na kukumbusha, kama ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kupata elimu hii. Lakini vile vile usisahau kubofya ile alama ya kengele ili uweze kupata all notification kila napokuwa natoa darasa jipya katika chaneli hii, unakuwa kwanza kufahamishwa bwashe Tiba Fact ametoa tena darasa lingine. Kwa unafuata, unaangalia, unajifunza namna kama hivyo. Lakini vile vile unaweza ukapata vitabu vyangu vingine vya elimu ya mitishamba, elimu ya dua kwa Kupitia mawasiliano yangu haya yanaonekana hapo, namba zote zipo WhatsApp hizo. Unanitumia ujumbe WhatsApp, shehe nahitaji kitabu, takuuliza kitabu gani, kwa takutajia na gharama. Kama uko nje ya nchi takwambia wewe utalipia kwa kiasi kadhaa kulingana na nchi unayotokea, kwa thamani ya pesa yenu na thamani ya pesa yetu tutakuthaminisha, kisha ukifanya malipo unatumiwa kitabu hicho. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.